Ateba alisema anataka kuifunga Yanga, haijalishi hata kama beki wa Yanga ni Sergio Ramos, VVD, Nemanja Vidic, John Terry. Yeye concept yake ilikuwa anataka bwana tarehe 19 iadhibu Yanga. Lakini alichokwenda kukutana nacho kwenye Benjamin Mkapa nafikiri hatosahau tena. Unafikiri ile kauli ilimponza? Naona Bacca siku ile na Dickson Job ilikuwa ile ngadu kwa ngadu, anasema watoto mjini kwamba walikuwa wanampiga mande. Yaani wewe kaba huko na kaba huko.
Sasa nikwambie, unajua mpira wa miguu una pande mbili. Sawa? Unaona ukiwa mchezaji, haya mambo ya kusema waachie hao wasemaji, waachie mashabiki na wale wenye shughuli zao. Una wasemaji wako wa aina, kuna msemaji kama mimi naongea hapa, mimi nalipo na nani kwenye kuzungumzia Yanga.
Hapana, ulipi chochote.
Lakini Ali anaongea kwa sababu ile ni kazi yake. Lakini kuna msemaji kama Pasi Milioni ataongea, kama Kisugu ataongea, lakini shilingi 10 halipwi na Simba kwa kuizungumzia Simba. Lakini anazungumza hisia zake kama shabiki wa Simba, mwanachama wa Simba. Na mimi nizungumze, wewe ukiwa mchezaji, wewe katuonyeshe pale uwanjani. Bas, mambo ya kusema hata wewe timu yao, afu you have to be respect. Yani hakuna kitu ambacho mchezaji hutakiwi kukifanya kama kudisrespect mchezaji mwenzako. Yuko timu yake, huko timu yake. Alafu mpira ni fair play. Ndio maana baada ya mechi kina Chama kina nani swali pita kwenye benchi la Simba wakasalimia na wachezaji. Umeona, wakasalimia. Wale ni watu ambao ukiacha kukutana kwenye dakika 90 kubato, huku nje ni familia, ni marafiki, ni washikaji, wanasaidiana kwenye shida na raha, na wapo kwenye magrupu wana share ideas, wana share vitu vingi. Yule bado mgeni sana kwenye, pengine haijui siasa ya mpira wa Bongo. Sasa ameingia kwenye mfumo ambao hakuwa anaujua. Of course yeye ni striker na alitaka aingie kwenye mentality ya wachezaji wenzake, sababu jukumu la striker ni kuscore, na angefanikiwa kufanya hivyo angetunyanyasa sana. Pengine ingekuwa kama lile la Kibu D, akajiita yeye mwenyewe, mimi ndo Kibu mkandaji sasa, nimewafunga wale na nitawafunga sana. Lakini juzi Ateba alipata chance one against one na Diarra, kitokea nini? Nini ilimuingia kwenye miguu akashindwa kuscore goal? Alianza kuwaza kwamba yes, I'm going to score. Diarra akaenda kupokonya mpira mbele yake na akamkuta Mutale one against one, kapiga Diarra akacheza, Diki anaondoa mpira, shughuli imeishia pale. Baada ya dakika 90 scoreboard inasoma 1-0. Umeona eh? Kafa yeye. Ateba alitamani ile siku dakika zirudi nyuma aanze upya. Unaona? Sasa yeye kusema of course alitembea, watu wakamjadili, na kwa sababu Kiswahili hajui, lakini kuna watu waliomtukana sana, walimsonya sana, na kuna waliomsifia kwa kazi, kwa sababu ni mchezaji mzuri kusema kweli, anajitahidi sana. Wakiendelea kumpa nafasi, pengine anaweza akawafanyia kitu fulani, kwa sababu wao walituletea striker refu kuliko goli, lakini linakaa benchi.
Kwala wewe.
Yule bwana Mukwala kama jina lake lilivyo ni mikwala mitupu, hakuna lolote. Kaja karukaruka, bahati nzuri wakapata akili haraka haraka, wakaleta huyu hapa. Huyu kidogo anaonekana ana kitu cha ziada kuliko yule mwenzie. Kwa hiyo aendelee kupambana, aipambanie timu yake. Kila mtu ashinde mechi zake.
Kila mtu
Ashinde mechi. Tutakutana baada ya mechi 30 kwenye mahesabu pale. Bana nimekuacha ngapi? Bana tumelingana au tu? Kuna wakati tulichukua kwa magoli sisi hapa. Pointi zimetali, sasa inabidi tuangalie magoli. Nani kafunga mengi, nani kafungwa mengi. Mwisho wa siku Yanga Afrika akachukua ubingwa, lakini haukuwa una furaha sana wakati usema ubingwa wenyewe hapo magoli. Sio, yeah, lakini tulichukua kombe. Kwa hiyo na safari hii kwa kweli wajikaze, kwa sababu bado wana kibarua kizito. Ile timu yao, mimi nimeangalia Singida Big Stars. Singida Big Stars ukiangalia kwenye mizania na Simba Sports, Singida wanaonekana wako juu kuliko Simba. Utaniambia haya maneno yangu. Singida wana timu bora kuliko Simba Sports.
Simu.
Huu hapa huu. Simba wanabebwa na mashabiki, yani unajua hizi timu, simuona wale Azam wale. Azam wangekuwa na supporters, si wanafeli wapi kukusanya kuwa na mashabiki. Kuna mashabiki wanazagazagaa wengi hawaeleweki upande. Yule Katumbi kufanya ile fans engagement ya Mazembe kupata leo support. Mazembe ilikuwa timu ya wananchi Kongo. Sawa, timu za wananchi Kongo ni mbili. DC Motema Pembe na FC Lupopo nani na Club AS Vita Club. Zile ndo zilikuwa timu za wananchi Kongo. Ndo zenye mashabiki hivi. Lakini Mazembe aliingia katikati na akaja akapata mashabiki. Kwa nini alipata mashabiki? Kwanza alidominate game. Akawa anachukua ubingwa mtawalia.
Akachukua na quality players wote anabeba yeye. Akaenda Afrika sasa. Akachukua 5 times. Hakuna asiyependa furaha. Kwa hii sasa hii si timu inatoka Kongo. Inatuwakilisha huko Afrika. Ni timu yetu sisi. Kwani tusisupport? Yaani ule Azam angekuwa akienda kule robo finali anazichukua yeye tu, anazichukua yeye tu. Tungeenda hata sisi wengine tungekuwa labda wengine tuko humo humo. Sio taka kufurahi. Lakini wewe unaenda kwenye timu unaona hii timu kama ya kiwanda tu, enda kujifurahisha. Siku mbili tatu, mara kacheza na sijui Singida, mara sijui na Fountain Gate, sijui katoka sare, sijui na nani. Yaani unapoteza point kwa vitimu vidogo vidogo. Sasa kwa mimi mkubwa utapata point.
Ngumu. Kwa ukitizama Singida
Singida ukimtazama naye anachokosa, anakosa tu supporters ya mashabiki.
timu wanayo.
Lakini timu wanao ya kutosha. Ila Singida kama angekuwa pale wale mashabiki wa mkoa wao tu. Wa mkoa wao tu pale, kwamba ukikanyaga ardhi ya Liti pale umekwisha. Vibe kubwa, mashabiki wana support, wanaonekana kuwa wana hype, wanapiga mangoma mani. Yaani unakifika pale unajiona wewe mgeni. Wale wana kila atakayekanyaga pale atakula. Lakini unafika pale mnacheza mashabiki 12 uwanjani.
Msimu ukitizama Singida on pitch inaweza ikashika nafasi ikaitoa Simba kwenye nafasi fulani.
Nakwambia hivi, Singida wale wa Uchebe wale Singida wale na Simba Sports pap neutral ground, Simba anakufa. Simba anakufa. Simba anaweza kwenda pale kwa sababu Simba akifika pale anapata mashabiki kuliko Singida mwenyeji. Kwa hiyo kidogo ile kisaikolojia wale wachezaji wanakosa confidence. Tuko nyumbani lakini hao jamaa kama ndo wako nyumbani. Fan base yao si kubwa. Lakini kama yule Singida anacheza neutral ground na Simba Sports tucheze hapa, huna shabiki sina shabiki. Tukipige, Simba hatoki. Hatoki kwa kikosi kile, fullback Kapombe yule gari ya mkaa, fullback nani mdogo wangu Shabalala. Chomoki. Chomoki.
Bwana, huyu ni mwenyekiti, heshima yako sana. Tumepata mazungumzo ya dakika takriban 30 nzuri kabisa, na nimependa maswali ambayo nilikuwa nimeulizwa na nije niuliza na nimeshakuuliza na umejibu kwa unyenyekevu mkubwa sana. Swali la kwanza, umeichambua dabi kwa namna gani, Simba mmewaacha wapi? Umenipa maeneo mlipoacha Simba, kwa hawana kikosi bora kwenye eneo la management, kuna mambo lazima waweke sawa, lakini pia umezungumza kuiona Yanga kwenye medani za kimataifa, umekadiria kabisa mwaka huu kama sio nusu fainali basi ni fainali, jambo jima. Lakini mwisho umemalizia pia mbio za ubingwa msimu huu, bado unaiona Singida ikiwa ni timu nyingine ambayo inachomoza vizuri. Kama watakuwa vizuri, wanawezekana wakawa kwenye zile timu nne za kwenda kwenye mashindano ya Afrika msimu ujao. Mimi yangu nimemaliza. Kama kuna kitu hujasema kwa wanachama wako wa Sinza, labda ukisema mimi niondoke.
Wanachama wazee, obviously leo tuna mechi pale Chamazi Complex saa 1 jioni dhidi ya JKT. JKT ni moja ya timu ngumu sana. Mimi nimeona mechi zao kama tatu hivi. Ni miongoni mwa timu zinakaba kwa nidhamu sana, ni timu ambazo zina wachezaji very, very, very experienced players. Kwa hiyo ninaamini kutoka tuna mechi ngumu sana, na ukizingatia tumetoka kucheza mechi ya derby, mechi ambayo inatumia intensity kubwa, mechi ambayo ina pressure kubwa, lakini nguvu inayotumika pia ni kubwa. Kwa hiyo ninaamini tutakuwa na mechi ngumu, lakini tutaibuka na alama tatu muhimu ambazo ndio mahesabu yetu. Tuweze kusanya alama tatu, maisha yaendelee. Wale wenzetu wako Mbeya kule wanaenda kukutana na yule bwana Mbangula, sio Mbangula. Lolote liwakute. Lolote liwakute, waki drop point sisi tutakuwa kwetu ni furaha zaidi. Sababu mimi nawaombea wapate sare au wafungwe ili sisi tuweze kuwaacha na pointi nyingi zaidi. Kwa hiyo wanachama wa Sinza tuende tukaisupport timu yetu pale Chamazi. Basi ndio pekee ambacho naweza nikawaambia, kwa sababu timu inatuhitaji sana sisi kuliko kitu kingine chochote kile.
Bwana, shukrani sana.
Asante mwana.
Asante sana.